Unapoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema hivi, mdomo wako ufumbe. Unapoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema hivi, moyo wako ukunjue. Unapoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema hivi, wacha hila na ubabaishaji, nyooka katika jambo lako, ndio yusallimu taslima. Kwa hiyo hii ndiyo da'wa salafia, na tukiwa nayo katika sehemu, matatizo mingi yataibuka, kwa sababu matatizo yanasababishwa na jahal, matatizo yanasababishwa na tarku din. Matatizo yote yanapatikana ni kwa sababu mambo hayo. Kwa hiyo tunataka vijana wayahakiki haya mambo tuliyoyasema wao wenyewe kwa nafsi zao, himma za ilmu ziinuke. Vijana wao hawana wanalofikiria isipokuwa ilmu, waache fitna vijana. Maana sasa hata mpaka ule uwanja wa elimu umejaa fitna. Mtu anakuja, shekhe, nini kauli yako kuhusiana na shekhe fulani amesema kadha wa kadha, unasemaje? Yuko kifitna zaidi. Mtu kaenda katika daura kasikia kumezungumzwa jumla ya sawa kabisa, yeye anafika, unajua shekhe bwana, wale vijana katika daura kazi yao kukuradi wetu, hana jengine. Ile daura imeletwa maalum uje upigwe wewe. Na wale mashekhe ambao hawa washakuwa mashekhe sehemu fulani, wakishasikia hayo tu wanatanguliza nini? Wanatanguliza. Shekhe amezungumza ibara muhimu sana, amesema da'wa salafia ikhtisari yake min Allah ila Allah. Maana yake kile unachokitoa unakitoa kwa ajili ya Allah. Ukienda kwako kusoma ilmu, unasoma ilmu kwa ajili ya Allah. Kutoa kwako jambo kulizungumza kwa watu, maana yake misingi yake imejikita kitauhidi na kiikhlasi zaidi. Na ila Allah, kwamba hawa wanafunzi unawalingania, sio lengo lako kujenga jeshi wawe wanakutetea wewe, sio lengo lako wawe wanatetea msikiti wako, sio lengo lako wawe wanatetea kitu ulichokuwa nacho wewe. Lengo lako ila Allah, waelekee kwa nani? Kwa Allah. Ndio maana Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alipokuwa anaitafsiri hii aya, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, akasema ad'u ila Allah la ila nafsihi, kwamba ana Mtume sala sallam yad'u ila Allah la ila nafsihi, analingania watu kwa Allah, sio kuwalingania watu katika nafsi zao. Hasa katika jambo jingine ambalo tumepatilizwa, hawa walinganizi wetu na hawa watu ambao wanasema wanasimamia dawa salafia, wengi wao katika msingi huu tunawakuta wanayumba. Zile dawa zinazotolewa, amsha amsha zinazotolewa haziwi ila Allah, zinakuwa ila shekh. Ndio maana unamkuta shekhe mwanafunzi kasoma kwake mpaka kafika level fulani, sasa hivi anaona level hii shekhe karibuni ndio anarudia umo umo, sasa wacha nende sehemu nyingine nikapata elimu nyingine. Unakuta vita baina ya shekhe na huyu mwanafunzi. Kwa nini unaweka vita wewe shekhe? Kwa sababu alikuwa anasoma hapa, sasa hivi kaenda kwa mtu mwingine. Kumbe wewe kusomesha kwako huwalinganii watu kwa nani? Kwa Allah. Unalingania watu katika nafsi zako, kwa sababu mwalimu akimwona mtu kaacha kusoma kwake anauliza amekwenda wapi? Ameenda kusoma kwa mtu fulani, manhaji yake inajulikana na ni mtu ambaye amestakimu vizuri. Kwa nini unune? Kwa nini utafute tafute vichochoro? Ukitafuta kichochoro na kununua, hii ni dalili kwamba wewe dawa yako hulinganii kwa Allah, wewe unalingania watu katika nini? Nafsi zako. Sasa hii dawa salafia ni tamu na ni nzuri kwa kuitamka, ana salafi tamu sana, lakini katika vitendo inahitaji kazi, inahitaji ushujaa, inahitaji upambane na nafsi yako. Ndio maana Sheikh Rabi anasema kwamba nahtaju shabab, tunahitaji vijana. Yaqulu lilmusib idha asaba asabta wa lilmukhti idha akhtaa akhtata. Tunahitaji vijana namna hiyo, kijana ambaye yule aliyepatia anasema umepatia, yule aliyekosea asema unajua shekhe pale, shekhe vipi? Shekhe siku zote ni mutamasik bisunna. Akhi, tuko katika kadhia hii vipi? Shekhe, unajua hatuna unajua wala mwezi, sema shekhe kapatia kakosea. Hata hatutaki wale vijana maroboti ambao wamejengwa kwa ajili ya misingi ya kumtetea nani na misingi ya kutetea watu gani.
Hawa sio vijana wa sawa katika dawa salafia. Vijana kama al-Imam Muslim, nakumbuka kisa cha al-Imam Muslim ilipotokea fitna baina al-Imam al-Bukhari na al-Imam al-Dhuhli an-Naisaburi, watu wakamtahadharisha al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Dhuhli akasimama akamtahadharisha watu wasende kusoma kwa Bukhari, akaradi kwa radi ambayo sio ya sawa, akamsingizia tuhuma Bukhari kwamba anasema khalqul Quran kwa sababu ya maneno ya watu wenye kufitinisha. Imam Muslim yeye akawa anasoma kwa Adh-Dhuhli na anasoma kwa Imam Bukhari, mpaka al-Imam Adh-Dhuhli akasema kuna watu vigeugeu mudhabdhabina, wako huku na huku, wachague moja tu hapa. Al-Imam Muslim akachukua vitabu vyote vile alivyokuwa navyo aliosoma kwa Imam Adh-Dhuhli akaviweka mbele yake, akasema ana ma'al Bukhari. Hii ndio dawa, ndio tunavyolelewa sisi. Hatujalelewa dawa ya kuwekana ekana, hatujalelewa dawa ya kuwa, yani wewe ya uchawa kwa mazingira sasa hivi, na nadhani nitafahamika vizuri. Yani wewe chawa wa mtu fulani, wewe ukizungumza uchawa mtupu. Hakuna mambo hayo, mambo achieni watu machawa huko. Katika dawa salafia hakuna uchawa. Dawa salafia ni haki, nahnu naduru ma'al haqi, sisi tunazunguruka pamoja na haki. Ikipita Kwerekwe tuko Kwerekwe, ikija Bwejuu tuko Bwejuu, hatuna jengine sisi, kwa sababu min Allah ila Allah, kutoka kwa Allah kuelekea kwa Allah. Hasa tukiwa tumeishi humu, hii dawa haina matatizo hata kidogo. Na tukisema dawa salafia vile vile hatuna maana watu wawe mbali na adabu. Hii nukta nyingine naizungumza kwa sababu nayo inazunguruka katika saha. Haina maana ya kukwambia kwamba anayepatia useme kapatia na anayekosea useme kakosea. Maana yake kwamba wewe ujivue adabu katika misingi huu mkazungumza pia, sio? Pia dawa inalingania katika makarim al-akhlaq, tabia zilizokuwa nzuri. Watu wajipambe tabia nzuri baina wao na wanafunzi, wajipambe tabia nzuri wanafunzi na wanafunzi, wajipambe tabia nzuri mashekhe na mashekhe, watu na majirani zao. Tabia nzuri zipo katika sehemu yake. Na dawa salafia ni makarimul akhlaq, ni tabia nzuri, watu kuacha ususuwavu wa mioyo, watu kuacha kuwa na maneno machafu, wawe na maneno yaliyokuwa mazuri, maneno yaliyokuwa yana lengo lao ni kheri. Hii ni dawa salafia, akhlaq zipo. Na haina maana kwa kuambia hivi tena wewe tena ukawa kiburi. La. Na dawa salafia pia haitaki kiburi, inahitaji vijana wenye tabia nzuri, vijana wenye kuheshimu mashehe zao, vijana wenye kuheshimu na wanafunzi wenzi wao, na vijana wenye kujiheshimu wao wenyewe. Hiyo pia ni dawa salafia. Kwa hiyo Mtume aliposema ana wakafilul yatim hakadha fil janna, mimi na mwenye kumsaidia yatima tuko hivi peponi. Maana yake hizi ni katika tabia nzuri vile vile kuwalea mayatima. Vile vile Mtume sana sana aliposema ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'il sayyi'ata alhasana tamhuha, halafu akasemaje? Wa khaliqin nas bikhuluqin hasan, na ishini na watu kwa tabia zilizokuwa nzuri. Hii pia ni dawa salafia, tabia ziwe nzuri. Lakini vile vile katika tabia nzuri, maana yake ni ile tabia ambayo imedhibitiwa katika vigezo vya kisheria. Sisi katika Uislamu tuna tabia nzuri, lakini tumekatazwa vile vile kwa nini? Mtu anakuja maamkizi yetu tukafanya nini? Tukapiga magoti vile kama wanavyofanya maaji. Tumekatazwa kwa sababu ni katika njia za kujidhalilisha kwa mtu, japokuwa inawezekana ikaonekana tabia nzuri katika sehemu fulani. Kwa hiyo hii tabia nzuri pia nayo ipo katika vigezo vya nini? Vya dini vile vile. Kwa hiyo sikwambii uwe na tabia nzuri maana yake unyamaze kimya usiseme haki, sikwambii hivyo. Wala si tabia nzuri unakuta hasa kwamba fulani anaradiwa kwa batil, sio sawa, wewe ukanyamaza kimya alafu